Wabarakatuh.
Kwa nyingi dalili
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi azza al-islam bihijrati sayyidil khairil anam
Mtume Muhammad
wa rafa'a shana al-muslimin. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi azza al-islam bihijrati sayyidil khairil anam ورفع شان المسلمين وتوجاهم بتاج النصر والظافر والإكرام ووضع القوم الكافرين وحرمهم سعادات في الدار الدنيا ودار السلام. لا إله إلا هو يهدي من يشاء ويضل من يشاء وهو العزيز الحكيم. أحمده وأشكره هذا من أراد لسلوك السبيل رضوان واستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله ذو المواهب الحسان، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله صفات الكريم المنان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وعملنا بفضلك عميم. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفس أولا بتقوى الله فقد فاز متقون، كما قال تعالى في القرآن الكريم: إن المتقين مفازا حدائق وأعناب إلى آخر الآية. Amma baadu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Bumala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunabudi kumshukuru yeye kwa sababu ni wengi tuliweza kuwa nao jana na juzi na wiki iliyopita na miezi zilizopita, lakini kwa sasa hivi hatunao tena, bali sasa hivi wanaitwa almarhum, na wengine wamekuwa wagonjwa hospitalini, na wengine wameghafilika na mambo ya dunia. Lakini mimi na wewe ambao kwa umefika msikitini siku hii, si kwa nguvu zako, ni kwa kudra zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuacha wewe hadi sasa hivi kudiriki kuswali swala hii ya Jumaa, si kwa nguvu zako, isipokuwa Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Mwenyezi Mungu ametuumba sote wanadamu isipokuwa kwa lengo moja peke yake, lengo la kumwabudu yeye. Mambo ya kutafuta riziki, ya kuhangaika huku na huku, haya yote ukimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa. Kwa hiyo tunabudi kusema alhamdulillah na kumtakia rehema na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu na siye mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada nitazungumzia leo ni kumzungumzia huyu bwana ambaye kwamba ni maarufu katika ulimwengu, ni mtu ambaye kwamba anafanya kazi kubwa katika ulimwengu, ni mwalimu wa walimu, ni profesa wa profesa, ni mtu ambaye kwamba lazima kila kukicha la hii dunia unavyoiangalia, bila yeye mimi na wewe tusingekuwa hapa. Naye ni kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Muhammadun Rasulullah. Mada tunazungumzia leo ni sifa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamfahamu mtume ni nani? Muhammad tunamswalia kila siku. Unapoadhini ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kwenye adhana huyu bwana wamtaja kila saa. Ni bwana huyu ambaye kwamba hana Facebook, ana WhatsApp, ana Google, ana Twitter, ana TikTok, ana chochote, lakini ulimwengu mzima wanamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kulingana kazi na juhudi aliyoifanya bwana huyu. Kabla sijaingia katika mada, ningependa kuombea wale wote wazee wetu wanaosumbuliwa na maradhi, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, wanaouma Mwenyezi Mungu awaponyeshe, na wale wakulima ambao kwamba wanalima wapanda mazao yao, Mwenyezi Mungu anawirishe mazao yao, atie baraka katika mazao yao, na wale ambao wanafanya biashara, Mwenyezi Mungu atie baraka na atie taufiki katika biashara yao, na wale vijana ambao kwamba maskini bodaboda wamejishughulisha na mambo ya bodaboda mitaani, Mwenyezi Mungu atie baraka na Mwenyezi Mungu awajalie wawe kufaulu katika dunia na kesho akhira. Na wale ambao kwamba hawajaoa vijana, Mwenyezi Mungu awajalie wapate wake wema, na wale wanawake ambao kwamba hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awajalie wapate waume wema na awajalie kizazi chema. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tu katika mwezi wa Rabiul Awwal, kama sijakosea ni katika tarehe 2 au 3, ni mwezi ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani ya mwezi huu.
Ni Waislamu wangapi leo hii wanajua kalenda ya Kiislamu? Ni Waislamu wangapi leo hii wanajua tuko mwezi gani, tarehe gani? Ni Waislamu wangapi wanamfahamu huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Isipokuwa tunamfahamu Muhammad tu basi. Leo tutazungumzia sifa zake, huyu Muhammad ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kijana aliyezaliwa Maka. Alizaliwa Maka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na katika historia yake na sira yake ni ndefu sana, ni pana sana. Tukisema tuielezee, wallahi tutakesha hapa mpaka jioni na kesho na wiki nzima, hatutomaliza kumzungumzia huyu bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo juu ya tabia zilizokuwa nzuri, tabia zote nzuri ambazo kwamba unamwonea mwanadamu alizonazo, basi Mtume Muhammad yuko juu ya tabia nzuri. Hakuna kiumbe na hakuna mwanadamu katika hii dunia aliyekuwa na tabia nzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana sisi Waislamu tutatakiwa Mtume Muhammad awe ni kioo, awe ni role model kumwangalia Mtume Muhammad. Lakini cha ajabu tuliokuwa wengi tunakimbilia kuangalia wasanii, tunakimbilia kuangalia wanasiasa. Leo mtu yuko tayari mtoto wake anamzaa mtoto wake anamkuza malezi, awe footballer, awe kama Messi, awe kama Cristiano, awe kama fulani, awe kama mwanamuziki fulani, lakini mzazi hayuko tayari kumkuza mtoto wake awe na tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad tabia yake ni nzuri juu ya uzuri, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia katika Qur'an akamwambia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ala, yani tabia zote tunazoziona Mtume Muhammad yuko juu ya tabia nzuri. Qauluhu Ta'ala akatuambia, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ma dalilu ala inna rasula arsala rahmatan lil alamin. Huyu Mtume Muhammad alitumwa ulimwenguni kuwa rahma. Maana ya rahma kuwa msamaha kwa waumini. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii mtu anatajwa Mtume Muhammad, moyo wake haushtuki. Huyu bwana amefanya kazi kubwa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hii aya ukiitizama vizuri utamjua huyu bwana ni mtu wa aina gani. Ametumwa ni rahma kwa viumbe vyote, viumbe vyote hadi wanyama. Leo ukiangalia Muislamu leo kumfanyia ihsani mnyama ni vigumu. Angalia, kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanaweza akatembea barabarani akamuona mnyama nguruwe. Nguruwe ni haramu, hafai kuliwa katika Uislamu na najis, lakini umepita barabarani ukamwona nguruwe iko pembeni kabisa, wala anajishika mambo yake. Kuna Waislamu utapita pale na kumpiga yule nguruwe kwa kumuita ni sheitani. Mwingine yuamuua haswa, yuamwekea chakula sumu kumuua. Kuna wengine wanampiga risasi kabisa kumuua. Sawa, ni najis, ni haramu kwa Muislamu kutumia nguruwe, lakini tujaambiwa tuwaonee, tuwadhulumu kwa ni haramu. Ukimwona mnyama kama huyu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahma mpaka kwa makafiri wasiokuwa Waislamu. Angalia, siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo msikitini na maswahaba wake wakisoma, anakuja mbedui mmoja ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaingia, anaelekea pembezoni kwa kibla, anakojoa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume yupo ndani. Mtu sasa hivi apite aingie swafu hapa akojoe pale, mmekaa mnamwangalia mtu huyu aingie tu paa akojoe pale, mtamfanya nini? Sasa imamu na wenzake kamati ya msikiti utamfanya vipi huyo mtu? Na hakika huyo mtu atatoka pale nje ana nguo, sio ngumi, sio teke, sio kofi, kila mtu mwenye silaha yake atampiga nayo huyu bwana.
Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo ndani ya msikiti na maswahaba wake, anaingia bwana mmoja ndani ya msikiti na kuingia katika pembezoni kule na kufungua zipi yake na kukojoa ndani ya msikiti, na Mtume yupo ndani. Mtume alifanya nini? Alimpiga. Aliwaambia maswahaba kina Umar, chukueni bakora mtandikeni huyu bwana. Mtume akamwambia utruku, mwacheni. Maswahaba mori zimepanda, hasira zimepanda, uso umebadilika, umekuwa mwekundu, watakumshika wameza huyu bwana ndani ya msikiti wakojoa. Ni kichaa huu, ni ukichaa wa aina gani? Lakini Mtume akamwambia utruku, mwacheni. Jamaa akakojoa akamaliza, alafu Mtume akamuita, we bwana, njoo hapa, unafahamu kwamba hilo ulifanya ni kosa? Yule bwana alivyokuwa mjeuri anamwambia naam, nafahamu ni kosa. Kwa hiyo unajua umefanya hivi ni kosa? Ndiyo. Kwa sababu gani umefanya hivi? Nimefanya tu. Umefanya? Mtume akamwambia nenda, idhhab, nenda. Mtume Muhammad, muangalie mtu amekuja ndani ya msikiti, alafu unamuuliza mbona umefanya hivi? Nimefanya tu kusudi. Mtume akamwambia haya, nenda. Mtume Muhammad akamwambia maswahaba, kachukueni ndoo, kachukueni dekio, mfute ule mkojo. Maswahaba wale, Mtume abaki, maswahaba anamwambia Mtume, ya Rasulullah, inakuwaje hivi? Anambia muacheni bwana yule, anaondoka. Ule bwana kuondoka, nafika kwake nyumbani, anakaa na kufikiria na mtazamo wake, anaona huyo mtu sio wa kawaida, nimemkosea, alafu pia nimemjibu kijeuri kabisa, nimekojoa msikitini tena kusudi, ndio alifanya nini wewe? Lakini mtu akamwambia nenda. Yule bwana alivyokaa nyumbani akaona hapana, huyo mtu sio wa kawaida. Akatoka zake nyumbani kwake na akaenda kwa msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia haya, kuna nini tena jamani? Akaingizwa pale ndani, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulullah. Anasilimu kulingana na tabia ya Mtume Muhammad. Ndio pale anatuambia wa innaka la ala khulqin adhim. Mtume hakumpiga wala hakumfukuza. Umefanya kosa, nimefanya kosa. Kwa sababu gani? Kusudi, anaenda zako. Maswahaba fanyeni usafi. Lakini tuangaliane mimi na wewe Waislamu wa sasa hivi, kumsilimisha asiyekuwa Muislamu, mnamsilimisha vipi? Leo mtu ni Muislamu lakini kwa ndugu yake ambaye sio Muislamu anamuita kafiri. Nani alikuambia wewe una ruhusa, una uwezo wa kumhukumu mtu ni kafiri? Mtu haendi kanisani, haendi msikitini, wamuita kafiri. Wewe ni nani unamuita mtu kafiri? Kama Mtume Muhammad hajawahi muita mtu kafiri, na alikuwa ni wakana Mayahudi, yaani imefika mpaka hatua wale Mayahudi walimfanyia mambo ya makruh, lakini hawajawahi muita mtu kafiri. Lakini leo Waislamu sasa hivi kuna baadhi ya Waislamu, jirani yako sio Muislamu, amepatwa na matanga, amepatwa na msiba, wewe ni Muislamu hauhudhurii matanga yake, ukisema kwamba huyu ni kafiri, huyu sio Muislamu. Ni nani alikuambia shekhe kwamba asiyekuwa Muislamu hauruhusiwi kumsaidia? Haki za jirani, jirani yako mlango wa pili sio Muislamu, mathalan Mkristo au asiyekuwa na dini, lakini wewe ni Muislamu, hujaruhusiwa kabisa wewe kutomsaidia. Ana harusi, ana matanga, anahitaji mchango, unaruhusiwa wewe Muislamu kumchangia. Kama Mtume Muhammad ndiyo kio chetu na ndio kigezo chetu, hajawahi mwambia mtu wewe ni kafiri, wewe ni hivi. Mtu ni mlevi, unamkejeli, wewe ni mlevi, toka hapa. Ni wangapi leo hii tunaona ndugu zetu ambao kwamba wamepotea njia? Je, unamrekebisha vipi? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na kukosoa mtu kiuzuri mpaka watu walikuwa wanasilimu. Ndio kaambiwa wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad amekuwa rahma na msamaha kwa kila viumbe na kila mtu. Na akasema katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kafaru wa halu qaumihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupewa Mtume Muhammad kaumu hii, anawaambia mnafaa mshukuru kuja Mtume Muhammad katika kaumu hii, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rahma, kama alivyosema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mwangalie Mtume Muhammad huyu tabia zake. Masahaba walienda kwa mke wake Aisha wakamwambia, hebu tuambie Tabia ya Mtume Muhammad ni nini? Akamwambia khulquhu alquran. Tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Na tabia ni nyingi za Mtume Muhammad, nyingi sana. Na kuna baadhi ya watu kwa mipaka na mahaba na mapenzi wakaamua sa kila baada ya miezi hizi ya kuzaliwa kwake, wengine wakaamua sa kufanya zaidi, kukidhisha mapenzi yao, kufanya zaidi, wanakusanya watu na kufanya sherehe. Hii yote ni kudhihirisha mapenzi ya Mtume Muhammad. Lakini haijalishi wewe utampenda vipi Mtume Muhammad. Ingia msikitini, jifungie, kuwa na tasbihi yako, anza kumswalia Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad. Mswalie unapotaka kumswalia, kwa sababu Mtume Muhammad tunaambiwa katika dua utakayoiomba, katika dua utakayoiomba, usipomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua yako ina mashakili. Kwa sababu kama kwenye adhana wewe utaadhini ashhadu an la ilaha illa Allah, ukaendelea mbele wa ashhadu anna Muhammad, ujaingiza Muhammad, hiyo adhana ni batil. Iweje kwenye adhana iwe ni batil na kwenye dua isiwe ni batil? Leo mtu anaanza rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana walhamdulillahi rabbil alamin. Dua yako umeiomba. Ndio maana kuna baadhi ya watu unaomba dua imekaa baada ya miaka 10 haijibiwi. Unaomba dua kila kukicha wewe haijibiwi, isipokuwa Mtume Muhammad ndiyo njia wewe dua yako kukubaliwa. Tuangalie kisa Nabii Adam alipokuwa peponi. Nabii Adam alipoambiwa asikurubia ule mti, lakini Nabii Adam baada ya siku akafanya maasi kule peponi, akafukuzwa, akarudishwa ardhini. Nabii Adam huyu aliomba msamaha kupitia nani? Nabii Adam katika pitapita zake ulimwenguni, hapo Mtume Muhammad hajaumbwa. Mtume Muhammad bado hajaumbwa Mtume Muhammad. Lakini Nabii Adam ndio kiumbe wa kwanza, mwanadamu wa kwanza kuumbwa katika ulimwengu, mwanadamu wa kwanza alipomkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alipo ardhini pale, aona kwenye mbingu limeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nabii Adam, Muhammad hajaumbwa bado, yuona jina mbinguni limeandikwa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nabii Adam kwa kuomba msamaha kupitia ile jina la Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu akamsamea dhambi yake kupitia jina la Mtume Muhammad. Alipoangalia jina akamwambia, ya Rabbi, kwa yale niliyokosa kupitia hili jina ambalo kwamba limeandikwa hapa, inaonekana huyu mtu ni mtukufu kabisa. Basi Mwenyezi Mungu nakuomba kupitia huyu bwana mtukufu unisame kwa yale niliyoteleza. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya Mtume Muhammad akamsamehe madhambi yake na akawa ni mwenye kusamehewa. Leo ni wangapi tumekaa chini na tukamfikiria huyu bwana kutoa machozi kwa sababu ya Mtume Muhammad? Angalia kisa maarufu, bibi mmoja katika mji wa Maka alikuwa yeye wachinja kuni, kuni hizi kwa takata kuni, ameweka kichwani mwake kuni, akafika pembezoni, anaona kijana mdogo amekaa. Kijana akamwambia, bibi au nyanya, naomba nikusaidie. Yule nyanya anaamua kumpa ule kitita cha kuni, kuni nzito nyingi. Yule kijana achukua kuni na kubeba katika mgongo wake, akimsindikiza yule mama. Lakini yule mama kumsindikiza yule kijana, anamwambia kijana, wewe kijana wa hapa? Kijana anamwambia naam, mimi kijana wa Maka hapa hapa. Naomba nikuhusie kijana wangu, kwa sababu naona tabia yako sio kama vijana hawa wa Maka wengine. Wewe kijana una adabu nzuri. Hakuna kijana wa Maka siku hizi hapa anaweza kumsaidia mtu mzima kama ulivyomsaidia wewe, lakini naomba nikuhusie kijana wangu. Akamwambia naam bibi, nakusikia. Wakitembea kijana beba mzigo, bibi anamwambia kuna kijana mmoja mdogo amekuja hapa Maka, anajiita yeye kwamba ni mtume, anajiita yeye hapo ni mtume Mwenyezi Mungu, yeye kwamba yazungumza na Mwenyezi Mungu, na kwamba huyu kijana usiandamane naye, anaitwa Muhammad. Huyu nyanya mzee anamuhusia, anampa advice kijana huyu, anamsaidia usiandamane wala usisikie maneno ya huyu kijana anaitwa Muhammad, ni mchawi, ni mharibifu, amekataa dini ya babu zetu na baba zetu, usimfuate huyu kijana. Yule kijana amsindikiza mpaka alipofika nyumbani. Kijana yule ashusha kuni na kuweka chini, anaondoka. Mama, nyanya, asante, mimi naondoka zangu. Kijana yule bibi anaamua kumjua huyu kijana yuaitwa nani na anatoka wapi. Akamwambia, kijana wangu unaitwa nani?
Je, watoka wapi? Akamwambia, nyanya, mimi ni yule kijana mchawi ulikuwa unamsema, ndio Muhammad ibni Abdullah. Mimi ni Muhammad ambaye kwamba nakusaidia kuni. Yule mama yuwashangaa, kwa mwanzo alikuwa anamsifia, hakuna kijana mzuri kama wewe, kijana mwenye adabu kama wewe, kusaidia watu wazima. Leo tuangalie, kuna baadhi ya watu wanaenda katika gari, kuna mama mzee ameweka katika gari. Leo kijana kumpisha mtu mzima nafasi ya siti kwenye gari, aona kama ali madharau. Lakini tabia ya Mtume Muhammad anza mwanzo. Wewe ni kijana, ni mtu mzima amekuja, yuwasimama na umekaa, yuwafaa wewe kuamka kumwamkia yule mtu mzima akae kwenye kiti. Wewe ni mtoto, ni kijana, umekaa, mtu mzima yukusalimia, yuwafaa usimame kumsalimia mtu mzima. Leo tunaangalia watoto wetu, unamsalimia anakuambia wa alaikum salam. Wengine anakuambia asubuhi, dingi fadhe mambo, fadhe mambo. Ni vijana wa sasa hivi. Mtu anamka asubuhi anamsalimia babake, oa shika nzito buda, anamwekea nzito buda, buda shika nzito, anampa na baba yake pia, maskini ya Mungu, naye pia anaunga tano. Baba yake anamwambia, kuna lugha za ajabu ajabu sasa hivi zimeendelea. Mtu anamka asubuhi, oa buda rada, inakuwaje? Mtu unaongea na baba yako kama unaongea na mtu rafiki yako. Leo tuangalie tabia zetu, tutatembea barabarani, mtu mzima yuwakupita wewe hata kumtolea salamu, unataka mtu mzima akusalimie. Lakini tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifa yake ilikuwa ni sifa ya tabia nzuri. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama za Mtume Muhammad kuna watu walitaka kumthibitishia Mtume kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi mwambie Mwenyezi Mungu atupe adhabu, atuletee mvua ya mawe, tutakuamini wewe ni mtume. Unamwambia Mtume Muhammad, kama unataka sisi tukuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi tuombee adhabu kwa Mwenyezi Mungu atuletee mvua ya mawe, sio mvua ya mawe, mawe matofali haya, mawe ya kujenga nyumba, atuletee mvua ya mawe, tutakuamini wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia, wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim wa hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwaadhibu wao hawa watu kwa sababu Mtume Muhammad upo ndani yao, upo miongoni mwao. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake ni nyingi na sifa zake ni kubwa, haziwezi kumalizika kwa leo wala kwa kesho. Tukimalizia siku ya Kiyama, watu wote watakimbia kwa mitume na manabii kuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muangalie, kila mtume alipewa dua yake, alipewa dua ofa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu kwa kaumu yake. Angalia Nabii Nuh walipowasii kaumu yake wakataka kumsikia Nabii Nuh aliomba nini? Mwenyezi Mungu awaangamize. Mwenyezi Mungu alita mvua wakaangamizwa pamoja na vijana wake. Tuangalie Nabii Lut. Nabii Lut naye pia hivyo hivyo, alipona kaumu yake na wasia wakataka kumsikiza, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akigeuza ile ardhi juu chini. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yuaenda Taif kuwalingania watu, watu wanampiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu yake inavuja damu. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwapigwa mawe kuwalingania watu, yapigwa mawe kuwalingania watu kwa sababu ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtume yapigwa mawe mpaka nguo yake inaloa damu, miguu inajaa, vitu vyake vinajaa damu kwa sababu ya kulingania watu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamshushia malaika wa majabali, malaika wa mawe, anamwambia Mtume Muhammad, wewe ni kipenzi changu, tuwafanye nini hawa watu waliokuadhibu? Angalia dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni Mtume Muhammad mwenye huruma zaidi kushinda mwanadamu yoyote katika ulimwengu. Mtume Muhammad anapigwa mawe na kutoka damu, Mwenyezi Mungu anamtumia malaika kuwaadhibu kaumu ile, lakini Mtume Muhammad anawaambia usiwaadhibu kwa sababu hawajui walilolifanya. Yaweza ikawa hawa watu nyuma ya mgongo wao wakatoa kizazi ambacho kwamba watakusabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad yapigwa mawe mpaka kutoka damu.
Lakini hajatoa dua ya adhabu yoyote kwa Allah. Anawaombea msamaha watu waliomwadhibu, kwa sababu akisema kwamba kuna kizazi kitakuja baada ya hawa watu watakutukuza Mwenyezi Mungu, na ndio sisi tumekuwa hapa. Laitani mtume akiomba dua yoyote Mwenyezi Mungu ni makbul, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaombea msamaha licha ya kuwa amepigwa. Leo ni wangapi tunalingania watu? Kazi ya dawa ni ngumu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kazi ya dawa lazima utakaa na njaa, utatukanwa, utaitwa wewe ni muongo, utaitwa wewe ni mchawi, lakini haitakiwi wewe kutetereka, haitakiwi wewe kuwa na wasiwasi, kwa sababu unafanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni mashehe wangapi wanafanya kazi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu hamuwathamini. Leo pata imamu au ni ustadhi au ni daia yuaishi maisha ya mbaya kabisa, mpaka akuje msikitini awaombe, akuje msikitini awanasihi, atoe aya. Kwa nini ifike hapo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu? Leo imamu huyu akitoka hapa, yeye pia asike pikipiki, aingie barabarani bodaboda, naye atakayeswalisha. Kama wewe uko na duka lako kule, uashindwe kusema leo ni mwisho wa mwezi, subiri chukua sukari hii kilo 5, unga kilo 2, mchele kilo kadhaa, nimpelekee huyu shekhe, kwa sababu kazi yake ni kumlingania Mwenyezi Mungu, ni kuwalingania nyinyi. Lakini mnataka nyinyi huyu shekhe ndio awape. Leo mtu aje msikitini kumwambia shekhe, na leo renti, naomba ulipie renti. Imamu wa msikiti kulipia renti, yeye kazi yake ni kwenye kibla. Lakini kazi ya da'wa ni ngumu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe na moyo kufanya da'wa, tuwe na moyo wa kupenda kazi ya da'wa. Na pia naizungumza hapa, pengine sio ni shekhe wala sio ustadhi, isipokuwa tutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione nimesimama hapa na kilemba hiki na kitabu kikubwa na kofia kubwa ukasema huyu kijana ni shekhe. Mimi sio shekhe wala mimi sio ustadhi, mimi bado ni mwanafunzi, lakini naamua kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad anatuambia balighu anni walau aya. Sio lazima usome mpaka Madina, usome mpaka Maka ndio usome kwenye mimbar ulinganie watu. Haiwezekani shekhe. Kitu kidogo, khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mimi ni mbora kushinda huyo Rais Ruto, najivunia mimi ni mbora kushinda Uhuru, mimi ni mbora kushinda yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaniambia khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, mimi ni mbora. Lakini ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kazi ya dawa ni kazi ya kila mtu, ni kazi ya kila mmoja. Una juhudi ya kuhimiza watu kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa zake ni nyingi, na sifa zake ni nyingi sana. Siku ya Kiyama watu wote watakimbilia manabii kuomba msamaha, watamkimbilia Nabii Isa, Jesus, Yesu, kumutaka kumwomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu awasamehe. Lakini Nabii Isa Yesu atawaambia, mimi siwezi kuombea msamaha na aibu, kwa sababu duniani kuna watu nilivyoondoka waliniita mimi ni Mungu, waliniita mimi mtoto wa Mungu, siwezi mfesi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataenda kwa Nabii Nuh, Nabii Nuh atawaambia mimi siwezi, kaumu yangu mimi niliombea dua akaangamizwa. Lakini utafika mwisho kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ananyanyua mkono tu hivi, dua kabla haijaitikiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuwa tayari ametakabali dua yake. Sote tutaingia peponi kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumpende Mtume Muhammad na tuishi naye Mtume Muhammad, tuishi naye, tusiishi naye kwa mdomo, tuishi naye katika moyo. Nafanya kitu kwa sababu ya mahaba na mapenzi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyya bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum.